Karibu kwa mara nyingine mwanafamilia wa Henge TV, tunapokusogezea episodi hii inayofuata ya tamthilia yako pendwa kabisa ya Ottoman. Hii ni Henge TV na mimi ni Imad Light Waitman. Tumeona mengi katika tamthilia ya Ottoman, lakini leo tunakusogezea kuhusiana na ujio wa Ertugrul Bey pamoja na Osman kuingizwa chaka. Twende ukashuhudie mwenyewe, lakini make sure kwamba una subscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe tu na chochote au na episode inayofuata kupitia hapa hapa Henge TV. Bila kukupotezea wakati, twende ukashuhudie mwenyewe kilichojiri katika tamthilia yako pendwa kabisa ya Ottoman. Twende ukashuhudie.
Nimeleta ujumbe kutoka kwa Ertugrul Bey.
Kama umeleta habari njema kutoka kwa baba yangu, Mungu apendezwe nawe.
Nashukuru Osman Bey. Yavlak Aslan na Ertugrul Bey watakutana Kastamonu kujadili vitisho kutoka Byzantine. Ertugrul anakusubiri pale Bandebuku.
Kaka yangu yupo sawa?
Yupo vizuri kiasi cha kujiandaa kuharibu hila za wazushi.
Mashallah.
Mashallah.
Basi tuondoke haraka iwezekanavyo.
Ertugrul Bey anataka kumwona Osman Bey peke yake. Ndiyo maagizo niliyopewa mimi. Anataka kuonana na Yavlak Aslan na Osman Bey ambao wamepigana vita kuu huko Kurujaisa katika uwanja wa vita pamoja naye. Ertugrul Bey anataka uondoke kesho asubuhi.
Haya mambo hayo. Sasa wakati huyu jamaa anasema Gundoz akasema kwamba na mimi nataka niende naye, lakini tunamwona huyu jamaa anasisitiza kwamba aende peke yake. Osman kile kitu akawa amekishtukia hivi, kwa hiyo hakwenda peke yake, akachukua kamanda wake mmoja kaondoka naye.
Ndiyo.
Sasa wakati Ertugrul anaondoka asubuhi, kama tuseme kaondoka saa 11 alfajiri, babake saa 3 kaingia.
Wakati Osman anaondoka,
Osman, baba mtu kaingia Ertugrul. Kuingia Ertugrul pale anashangaa, kaona watu wote lakini mtoto wake Akauliza, Osman yuko wapi?
hamuoni. Kipenzi changu
Watu wote kabaki na butwa hapa. Wewe umemuita nani Osman? Mimi nimemuita Osman wapi? Na kwa ajili ya nini? Pale watu walivurugwa nakwambia. Na ukiacha hivyo bibie Bala ndo kachanganyikiwa kabisa, yani haelewi mume wake kaenda kwa nani, kaenda kufanywa kitu gani. Lakini Ertugrul jana karudi na maneno mazito ya kumpa Dundar, mazito kweli kweli. Lakini ukiacha hivyo tena kuna huyu bwana Nikola. Nikola yuko vizuri. Nikola yeye hapigani kwa panga. Jana kamtuma mtu kaenda kumwaga sumu soko zima. Mbona mtu atoke hapa aende Kariakoo pale amwage sumu kwenye vyakula vyote.
Hajali nani wala nani.
Yaani huyu jamaa tu tukamsikia kwanza kidogo.
Fahamu mto Rubicon Flatius.
Mto ambao Kaisari Julius alipita kwenda kuivamia Roma na kwa mfalme.
Sio mfalme. Ni Mungu. Baraza lilimtangaza kuwa Mungu. Na mto wangu wa Rubicon unatiririka kwenye ardhi hizi. Mto Sakaria. Wakati ukifika nitapita huo mto pamoja na jeshi langu. Huo mto Flatius utanipeleka hadi kwenye ufalme wa Roma.
Umeona eh? Umeona kwamba Nikola ana mipango mizito ya mbeleni.
Mikakati.
Kwanza wateketeza Waturuki, alafu yende akaivamie Roma, yeye ndo awe mfalme pale Roma. Sasa wakati anapiga hizo story, wameongea na mwisho wa siku akamwonyesha sanamu moja analochonga pale. Akamwambia mbona unafanana naye? Umeona? Na mwisho wa siku yule bwana akaenda kushika sanduku. Hilo sanduku sasa lina nini? Tendo kaisikie.
Maumivu yote ya kifo nitakayoeneza Sogut yamefungwa kwenye hili sanduku dogo. Kwanza ni Sogut na kisha Karajaisa. Kwanza ni machozi na kisha damu itatawala katika maeneo Yote yaliyoshikiliwa na Waturuki. Na hatimaye maandamano yetu ya ushindi yataanza Flatios.
Sasa hilo sanduku ndugu yangu unajua lina nini? Lina panya wawili wadogodogo, wale panya wa nyumbani wawili, na lina sumu kama sita hivi, vikopokopo vya sumu kama sita. Kwa hiyo yule bwana alipoele sumu na wale panya, nia yake kwenda kusambaza si ugonjwa wa tauni pamoja na zile sumu ameweka kwenye kila mboga. Yaani unajua yule mshikaji yule mjelajela yule kaenda kupeleka zile sumu kamwaga kwenye mboga zote na vyakula pale, na mwisho wa siku kwenye yale nani sehemu ambayo wanaweka vyakula wanahifadhia kwenye magala, akawaweka wale panya mmoja mwingine akamweka sehemu nyingine. Lakini sasa pale Sogut sokoni kuna kavulana ka Ahmed akaona viatu vya yule jamaa na mwisho wa siku akamwangalia usoni. Kwa hiyo Ahmed amemkumbuka kwamba alikuwa naye kule jela.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sasa sijajua Ahmed kama atamfichua au itakuwaje, kwa sababu tumemwona huyu jamaa na yeye alimwangalia jicho yule mtoto, lakini mtoto amejua kuvunga. Sasa sijajua itakuwaje. Huku sasa Ertugrul hana raha na hajui cha kufanya, na siku zote Ertugrul ni mtu wa kutulia sana. Jana gundu zikakurupuka, Ertugrul kampa jibu hilo, tukamsikie.
Osman yuko wapi? Sijamuona Osman.
Hujaagiza Osman aje kukuona bei?
Kwa nini nimuite Dundar? Osman yuko wapi? Yavlak Aslan hajaniona wala kuulizia hali yangu kwa muda mrefu. Kama anahusika katika njama hizi atalipa. Iwapo atanasa katika mtego huu, Waturuki wote watapaswa kulipa kwa hili.
Bei, Yavlak Aslani hajachanganyikiwa mpaka afanye njama hizi. Dada yake ni mke wangu, yupo upande wetu.
Ni wazi kabisa katika hii safari ndefu na miaka mingi ya uchungu na maadui wakatili hawaja kuongoza Dundar. Lini umepatana na Hazal?
Mwanzoni mwa msimu wa joto bei. Baada alichokifanya Hazal kusababisha huzuni kwenye ukoo, Hazal alizika hasira yake na akarudi kwenye makazi.
Bei, tunapoteza muda. Turuhusu tuondoke tukafanye msako.
Hatima humlinda mtu dhidi ya kifo. Kama sio hatima yake, Osman atawashikisha adabu hao. Usiwe na wasiwasi.
Haya, baba namwamini sana mtoto wake. Na Dundar kapata kidogo mstari wake pale. Maadui, vita vyote, lakini bado Dundar hajaongozwa. Na mwisho wa siku akamwambia pia heshima kwenye huu ukoo wa Wakai haipimwi kwa umri bali kwa akili.
Ndio.
Umeona eh? Kwa hiyo Dundar ameshindwa kung'amua yule mtu aliyetumwa na kwa nini alisisitiza aende Osman peke yake. Umeona eh? Kwa hiyo pale amemwona kabisa bado akili Dundar hajapata akili ya vita. Wajua vita alisemaga eti kwa kipindi fulani inatumia vitu vitatu, kwanza akili, upanga na nguvu. Umeona eh? Ndio hivyo. Kwa hiyo sasa jana Dundar kapewa wanasema exile.
Kapigwa exile Dundar jana, kapelekwa huko Sogut ambako sehemu iliyowekwa ugonjwa wa tauni pamoja na ile sumu. Sasa sijajua ile sumu ni ugonjwa wenyewe au wale panya ndio wanapeleka ule ugonjwa wa tauni, nina mashaka. Kwa hiyo yule bwana Dundar kapelekwa Sogut na akaambiwa asirejee kwenye ukoo hadi atakapopata taarifa. Umeona? Na huku upande mwingine Osman kachomwa visu na yule bwana ambaye ni Ertugrul wa mchongo tuseme. Ertugrul wa mchongo amemchoma visu Osman, lakini Osman akamchinjilia mbali. Na mwisho wa siku sasa Osman hakwenda peke yake, alienda na Goktuk au Kongar. Kongar amemsaidia sana Osman, kamsaidia sana jana, sana sana.
Yule ambaye alikuwa wa
Mongoli amemsaidia sana. Bila yule Osman angekuwa kwenye hali mbaya sana. Sasa sijajua wameokoka au imekuwaje, wamekimbia. Sasa sijui wataishia wapi kwa sababu ana majeraha kwenye mwili wake.
Sawa, shukrani sana Hana Maria.
Mambo ndio hivyo, unazidi kupamba moto katika tamthilia yako pendwa kabisa ya Ottoman. Tumeona Ertugrul Bey karudi, lakini Osman kaingizwa chaka, kaingizwa chocho na maadui zao. Yote ya yote utapata kujua nini kimejili ama kimeendelea kupitia hapa hapa Henge TV. Make sure una subscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na chochote pindi tu tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Shukrani sana, make sure kwamba unaungana na kuwa mwanafamilia bora wa Henge TV. Mimi ni Ima the Light Whitman na hii ni Henge TV. Tutazidi kukusogezea update zote kuhusiana na episode inayofuata ya Ottoman kupitia hapa hapa Henge TV. Tukutane wakati ujao.